Kwenye hii dunia usije ukakwazika sana kusikia kwamba kuna mtu ambaye hakupendi. Hapana, kwani usipoteze muda kwa mtu ambaye hakupendi wala kwa mtu ambaye hakuthamini. Mthamini yule ambaye unaona anakuthamini, na hauwezi kamwe ukawafurahisha wote. Yule ambaye anakupenda siku zote atakusema kwa jema, yule ambaye hakupendi siku zote atakusema kwa libaya. Si kwamba wale wote ambao wanakusema kwa jema ndo wanakupenda au wale wote wanakusema kwa libaya wanakuchukia. Wapo ambao wanakusema kwa jema kwa kuwa wanasikia kuna wengine ambao wanakusema kwa jema, lakini hawajawahi kukuona unatenda jema. Na wapo ambao wanakusema kwa libaya kwa kuwa walisikia unasema kwa libaya, lakini hawakuwahi kukusema kwa libaya au kukusikia unatenda libaya. Ndugu yangu, jifunze kitu kimoja. Hivi mtu kumchukua sehemu alipo na kumuona sehemu alipo bila kujua thamani yake na utu wake, ukamkejeli, unapata faida gani? Badilika basi, jaribu kuongelea mambo ambayo yanatufanya tuwe vizuri kuliko kufanya mambo ambayo yanaendelea kutuonanjisha wala kutufanya tuonekane ni watu wabaya. Mtu ukimtendea jema, huenda kesho akakusimanga na kusema vibaya, na mtu kamtendea libaya, kesho asikuseme vibaya, bali akasema kwamba alinifanyia libaya si kwa niaba yake, bali ilitokea tu kwa sababu alikuwa hana jinsi la hakuwa na jinsi ya kufanya. Follow me Nifasha Excella and Instagram, follow me Facebook Nifasha Excella, follow me and YouTube Nifasha Excella B News. Thank you for watching.